Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Lau wangejua fadhila kubwa sana zilizokuwepo katika sala, basi wangeziendea hata kwa kutambaa. Allah mtukufu anatutahadharisha katika kitabu chake kitukufu pale aliposema:
Wa idha nadaitum ila salati ittakhadhuha huzwan wa la'iba dhalika biannahum qaumun la yaqilun,
na inapoadhiniwa sala wao wanaichukulia maskhara na mchezo. Hayo ni kwa sababu wao ni watu wasiokuwa na akili.
Je, ni fadhila gani tunazozipata katika sala?
Ewe ndugu yangu, je, unajua kuchukua udhu tu ni njia ya kufutiwa madhambi yako? Na kila hatua unaoichukua kwenda kwenye sala inaongeza amali njema na kufuta madhambi. Na kusubiri sala msikitini ni katika aina ya jihadi, na dua inayoombwa baina ya adhana na kukimu sala ni kama mshare usiokosa shabaha, na malaika wanawaombea dua wanaokaa baada ya sala. Je, ni sababu gani ewe ndugu yangu inayokufanya ukaikosa sala? Basi ithamini sana sala yako na jitolee kwa kila njia kutokukosa fadhila kubwa kama hizi katika sala. Je, Mwenyezi Mungu anatuambia nini katika kitabu chake kitukufu kuhusu sala?
Wa aqimu ssalata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in,
na shikeni sala na toeni zaka na inameni pamoja na wanaoinama. Kwa hivyo, kabla ya kufanya mipango yoyote ya siku yako, zingatia kwa busara na jipange vizuri kuhakikisha unatimiza sala zako tano kwa kila siku, na pia jipange vile vile katika usomaji wa Qurani kila siku. Na ikiwa umeweza kuthibiti mambo mawili haya, endelea na uingie katika ratiba yako ya chochote unachotaka, kwa sababu uko katika misingi imara ya siku yako hiyo. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia.
FAIDIKA na MAWAIDHA, Elimu Kiganjani.